Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kutembea na akatupatia afya, kwani kuna wengine hawezi tembea, wako mahospitalini, lakini sisi tukapewa afya na tukatembea. Leo tumemtembelea ndugu yetu Yohana. Yohana tunampatanga kwa mtandao mara nyingi, tunaambiwa kuna nabii Yohana amekuja duniani na ako na family kubwa. Tumemtembelea leo ndugu yetu Yohana na awasalimie kidogo, alafu baada ya hapa tuanze kujuana.
Nasema jambo wote, mkaribishe wote, mko huru kuongea na mimi chochote ambaye mtakuwa nayo, mko huru. Huyo ndio Yohana, mnasikianga Yohana 5. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Ali Sheikh, nimetembea na kundi ya Salim Daawa, niko na Ustadh Hassan Kariuki hapa, niko na Ustadh Salim Ngugi, niko na Abdul Aziz hapa, niko na Suleiman Bakwata, mashaallah. Mimi ni Ali Sheikh. Ndio tufunge kama moja kwa moja. Ndugu yangu Yohana. Oh, yeah.
Shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri leo tuko upande ya Western Kenya katika wilaya ya Bungoma, na kwa sababu huwa Yohana tunamuona mara mingi kwa mitandao na kwa kama K24 tumemuona sana. Tukasema na sisi tutembee pande hii tuweze kuongea naye kidogo tumuelewe, kwa sababu ni vizuri watu wakijuana, sababu tunasikia, najua kitu ambaye kimekuwa famous tunasikia tu. Sasa tukasema lazima Mungu akitujalia na akitupa afya tutafika katika hapa, na tumekuja tumeulizia ulizia mpaka tukafika katika boma hii, na nimeona ni boma kubwa ya mzee Yohana, naona familia ni kubwa, naona ni boma mzuri, imepangwa vizuri. Kwa hivyo Yohana, sisi ni wageni wako na tungetaka pia tukuulize kwa ruhusa yako, tukubalia tukuulize maswali mawili matatu kwa ruhusa yako, alafu baada ya hapo basi tuendelee na mambo mengine.
Sawa.
Haya, Mwalimu Salim.
Nadhani mimi naitwa Salim kutoka kaunti ya Kiambu, na kama hivyo nilikuwa natamani sana nikuone Yohana Mbatizaji. Sasa utaniambia kama ni wewe ulikuwa miaka karibu 2000 na kitu iliyopita au imekuwa kuaje?
Ni huyu, ni huyu tu, ni huyu tu, sio mwingine.
Ni wewe? Asante sana.
Asante sana.
Unajua tulikuwa tunasikia Yohana alikuwa anakula asali na
Marwa na
Hata
nini sasa
asali.
mpaka sasa.
mpaka sasa
Ubole, nikwambia nini? Nikwambia ni asubuhi.
eh? Eh, ndio yeye huyu huyu.
Na maziwa peke yake, pamoja kama ni mboga ya akuli kuku, akuli nyama, akuli kondoo, nyama yoyote yeye akuli, lakini yeye chakula yake ni maziwa na asali pamoja na mboga kama ya kienyeji aina mbili tu ndiye anatumia, suja na saga. Kuna mboga ingine ati sukuma yenu na vitu vingine hapana, ni hiyo tu. Asanteni.
Sio miseveve. Okay, asante sana. Haya, alafu nafasi ya kwako.
Mimi nami naitwa kama vile Sheikh alikuwa amesema hapa, anajulikana kama Suleiman. Wengine wananijua kama Bakwata, na Tumekuja huku kwa ndugu yetu. Huyu pia ni katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana pia imebidi tuje mpaka katika mji huu, na ni katika sehemu ya dawa ambayo tunaendeleza, tuweze kusikia mambo mawili matatu, tusiwe tunaambiwa ya kwamba kuna Yohana Mbatizaji, kuna huyu, yeye mwenyewe sasa ajiseme mwenyewe, na alafu tena ndio tuweze kujua mambo yafuatayo, maswali ambayo tutakaweza kuuliza hapo baadaye. Na pia nimesikia kwamba pia vyakula vyake, na ndio maana unaona nadhani pia amekuwa na familia kubwa, Mwenyezi Mungu amembariki na familia kubwa, ndio kwa sababu pia hata vyakula vyake sio vyakula vina kemikali kemikali, ni vyakula vyenye nguvu, vyakula vyenye nguvu kweli kweli. Kwa hivyo pia hiyo, wasikilizaji na watazamaji, hiyo ni miongoni pia mwa siri ya kuweza kuwa na nguvu. Hiyo pia ni miongoni mwa siri pia ya kuweza pia kuwa na nguvu za ziada zaidi. Kwa hivyo inshallah niweze kurejeza hapa kwa Sheikh Ali ili tuweze kuanza inshallah. Itakuwa ni bora zaidi inshallah.
Yohana Mbatizaji.
Naam.
Waislamu wamekutembelea. Waislamu wamekutembelea na ni sisi. Na Yohana Mbatizaji alikaa hii dunia miaka 2000 iliyopita, na baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Je, wewe ndio huyo huyo Yohana
Ni huyo huyo tu.
na una baba ya kimili asiyekuwa Zakaria?
Ukiangalia kwa Korani wanamuita hiya hiya.
Una baba wa kimili asiyekuwa Zakaria?
Ndio Zakaria alikuwa mchungaji wa kulinda Yohana, lakini ilikuwa siri ya Mungu.
Je, kabla wewe kupata hii mambo ya Yohana ama kufunuliwa,
Nilizaliwa na hiyo jina.
ulizaliwa na hiyo Yohana? Oh, na ulizaliwa hapa ama ulizaliwa kwingine?
Nilikuwa Trans Nzoia County
Trans Nzoia County
1941.
1941. Trans Nzoia County ulikuwa na baba na mama?
Ndio mama alikuwa na baba ndio walikuwa wananilea.
Mama na baba walikuweko. Oh, lakini sio Zakaria. Waliokulea sio Zakaria.
Wakati nilikuwa Egypt nililelewa na Zakaria na bibi yake alikuwa anaitwa Reba.
Oh.
Na hapa nililelewa na mzee Gabriel na bibi yake alikuwa anaitwa Gertrude.
Barikiwe sana. Sijasikia katika Qur'ani Yohana atarudi duniani, aonekane mara ya pili duniani.
Uliongea na Mungu.
Sijaongea na Mungu, nasoma Qur'ani. Sijaongea na Mungu, nasoma Qur'ani, nasoma Biblia. Kwa Biblia haina shida. Kwa Biblia sijaona Yohana atarudi. Wala kwa Qur'ani sijasikia Yohana atarudi duniani. Lakini kwa Qur'ani nimesikia Isa bin Maryam atarudi, ambaye ni Yesu, na ambaye Yesu mtoto wa Mariamu atarudi.
Na nani ana Biblia asome hapo Mathayo? Acha kidogo. Nani ana Biblia asome kitabu ya Mathayo mlango wa 12, mlango wa 14 mstari wa 2.
Niko nayo kwa simu Biblia. Umetoa haya lakini sijamaliza mazungumzo yangu. Haya itasoma tu, haina shida. Ungenipa nafasi nimalize yale nilikuwa nazungumza, kutoa aya ama namna gani?
Haya, endelea sasa, endelea tu, nimekupa nafasi.
Nimeona aya inasema Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Maryam atarudi mara ya pili, na yeye ndio atakuwa mtawala wa mwisho duniani. Lakini sijasikia Yohana Mbatizaji atarudi duniani. So tungependa kujua atarudi namna gani? Na aya umesema ni gani na gani?
Mathayo 14
Mathayo 14
mstari wa 2 mpaka wa 5.
2 mpaka 5.
Soma hapo.
Nasoma tu. Huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu.
Hilo litembea ulikuwa unasema inaenda kwa nani?
Huyu amefufuka, hajafika. Huyu amefufuka.
Ulikuwa unasema inaenda kwa nani?
Naenda kwa Yohana. Ah! Naenda kwa Yohana. Eh?
Endelea tu.
Huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu. Na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Kwa hivyo nguvu ziko ndani ya hii mwili ndio zinafanya kazi katika hii generation. Ndio naona wananiona everywhere, kwa mitandao, kwa magazeti, wapi, kwa TikTok. Tunaona hiyo nguvu inatembea everywhere. Si ni yeye sasa?
Ah. Eh. Haya.
Hata ungeendelea.
Tutazunguka hivi.
Tena najua tuko wengi.
Naam.
Tarudi mara ya pili.
Ndugu Yohana Mbatizaji, kulingana na vile tulivyosoma kwenye maandiko, tumekuta ya kwamba Yohana Mbatizaji na Yesu ni mandugu. Sasa wewe Yohana, kama Yohana Mbatizaji uko hapa sasa hivi kuna Yesu. Wewe Yohana Mbatizaji na Yesu ni mandugu.
Hata sikiza nifafanue one. Yohana na Yesu walikuwa watoto wa, walikuwa malaika Mungu ametuma duniani. Na wakati Yesu alikuja, wakati alizaliwa Galilaya Bethlehemu, alienda Yerusalemu, yaani kumaanisha alienda madhabahu. Kwa lugha ya Kinubi Yerusalemu ni madhabahu. Na akabatizwa na Yohana. Ndio mimi nakwambia undugu ya Yesu na Yohana ilikuwa hivyo. Sababu vile malaika Yesu alizaliwa, Mungu alimuonyesha enda kwa nabii Yohana ako kwa madhabahu. Alizaliwa Galilaya Bethlehemu na akaenda Yerusalemu. Yerusalemu ni madhabahu. Yohana amwekee mkono. Na ni huyu mwenyewe. Swali unaniuliza Yesu atongoreni na wewe ni ndugu, achanifikia, yajua kama ni ndugu. Atanifikia ndio nijue. So na huyu alizaliwa Galilaya, alikuchia mahali nilikuwa Galilaya, akaja Yerusalemu kwa madhabahu ndio nikamtambua. Sasa huyo achanifikia sasa sijawahi kumtambua kama ndugu.
Kwa hivyo nikiwa na nimpe mwenzangu hapa. Kwa hivyo wewe kama Yohana Mbatizaji, na tunaambiwa kwamba Yohana Mbatizaji ndiye alimbatiza Yesu. Kwa hivyo wewe kama Yohana Mbatizaji hujawahi kukutana na Yesu wala hukuwahi kumbatiza.
Nakwambia achatumwa huyu alitumwa na Mungu ndio akamleta. Sasa huyo achatumwa akuje kwangu ndio nitambue ni Yesu. Najua kitu nasemanga, mzungu anasema wewe na evidence na witness ndio ukweli. Sasa nikichanganya mbele ya Mungu ni sumu.
Asante sana. Yohana Mbatizaji, nilikuwa nataka utueleze kwa ufupi, yani ulitambuaje, yani ilifikaje tangu uzaliwe umelelewa kama watu wengine venye walikuwa wamelelewa, watoto wengine venye walilelewa, na ulitambua lini yani wewe ndio Yohana Mbatizaji, yani ulifika kiwango gani, maybe umri wa miaka ngapi ndio ukajitambua mimi ndio Yohana?
Mimi nilisaliwa, siku nilisaliwa nilikuwa na action ya kuonyesha huyu ni siri ya Mungu, sio mwanadamu mtoto exactly kama watu.
No. So ulianza kujitambua ukiwa mtoto mdogo.
Nilikuwa naongea na mzazi kutoka kwa tumbo yake, namwambia mimi ni Yohana, mimi ni malaika tano, wanipeleke kuwakifu area inaitwa Teremi kwa kanisa ya Friends, wanende tuko mhubiri akaenda niweke mkono. Nimesaliwa kwa nchi mbaya, kwa nchi ya watu ambayo kuna jinsi laana na vitu mingi mingi mingi. Kaambia mzazi usitukumpeleka huko, hao watu wanaenda waniwekee mkono, sitaishi sawa sawa na wewe.
So Yohana Mbatizaji uliongea Na mamako ukiwa mtoto mdogo na siku 2 ndio ukazungumza na mamako.
Na siku mbili.
We. Na Yohana Mbatizaji, unajua kama hawa Wakristo wengi tunajua kuna Wakristo wa Roman Catholic, kuna Wakristo ambao wanaenda Jumamosi, wana mostly wanajiita Seventh Day Adventist Church, wanaenda Jumamosi. Na Yohana, nawe nini madhabahu yako ni ya kushiriki Jumamosi, Jumapili au ni lini yani haswa?
Mimi nimetumwa kama mchungaji na kuja kuchunga mwanadamu. Mimi ni mhubiri wa everyday.
Kila siku.
Kila siku. Sasa kama unachunga utachunga siku moja tu peke yake na inasiwa na wacha. Haya, mimi nimekuja kuchunga nyewe wanadamu. Mpaka miaka 260 ndiyo mwili rudi mahali Mungu anataka niende, mwili rudi mahali natakiwa niende.
Miaka 260. So utaishi miaka 260.
Mimi saa hii mimi ingia hapa 1941, saa hii niko na 85 years tangu nimezaliwa hapa kwa nchi ya Afrika Kenya hapa.
Uko na 85 years?
Ha?
Na unakaa mtu wa miaka 50 hivi.
Miaka 50 ama miaka 40.
Mimi saa mtoto wa kwanza nikaja nikawa kama mwanadamu, nikaoa mwanamke mwaka wa 63. Nikaoa nikazaa mtoto wa kwanza 1963 mwezi wa 11, ndio kijana wangu mkubwa. Tukitembea tunafanana. Na mtoto wa mwisho nimemzaa mwaka hii mwezi wa 3. Huyo mtoto anafanya watoto 292.
Uko na watoto 200.
92. Mimi niko na wanawake 46 ambao wananilinda. Hapa wako 10.
Ngoja.
Unaona vile nimechenga hii mti. Hapa naishi na wanawake 10 lakini
Watoto 292
Ngoja, ngoja, nataka tuende polepole ndio nimpate. Ati uko na wanawake wangapi?
46.
Wanawake 1, 2, 3, 46.
Hapo wako 10. Na mimi niko na maboma 8.
hapa.
Hii boma yote manyumba hizi ni za wanawake ambao wananilinda hapa.
Sasa kama uko na wanawake 46 na sisi kwa mfano Waislamu tukiambia hata Wakristo imeruhusiwa
Mimi najua Waislamu ni mwisho 7, si ndio?
ni 4.
4.
Tukijaribu kuambia hata Wakristo wengine inaruhusiwa kuoa wake wawili, wanatuambia hakuna, mke ni mmoja.
No, soma Isaya.
Sasa inakuwaje?
Wacha sio asome Isaya 4 mstari wa kwanza.
Haya. Isaya 4.
4:1. Ndio nimalizie.
Isaya 4:1. Haya. Umefunga. Umefunga. Kitabu ni cha Isaya 4 aya ya kwanza inasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja.
Mungu ndiye anaongea.
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa nzuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Sasa sio vizuri kuacha wanawake watembee tembee, au wanalindwa kama ng'ombe. Nasema Sheikh, nitakiwa kuwe nawe saba. Lakini kama sisi malaika tunaweza fikisha hata 500.
Usihepe, ukisikia 500 unaanza kuhepa.
Moja moja.
Sije ukaondoka. Amesikia 500 akahepa mapema. Na watoto umesema uko na ngapi Yohana?
Sawa sawa ndugu yangu.
292.
Haya.
Watoto 292.
92. Lakini wachukuna vichukusi juu.
Sasa wale ile 292 wale amewazaa.
Na wote unawatambua, yaani ukionana na huyu utamjua.
Hii nyumba ni yangu. Anakaanga hapa. Hiyo nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu. Na hizo zote. Watoto wako hii nyumba nakosa kuwajua wote.
We 290 na
Sinawajua wote.
Lazima utajua.
Kwa sababu mimi nimejengea wa manyumba wa mama zao. Mimi nakaanga na hao kwa nyumba, wanazaliwa kwangu mwenyewe. Naweza kuwajua hata akiongea usiku najua ni fulani.
ni furani.
Hata akiwa kwa kisa najua huyo ni fulani.
Cha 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 cha.
292.
Kichwa imeanza kuchemka kidogo. Acha nimpe huyu kijana akuulize maswali kidogo.
Yohana, mimi najua ule Yohana ule alikuwaga wakati hiyo ya zamani kule upande ya Yerusalemu kule, alikuwa hakuoa na alikatwa kichwa na Herode. Sasa nauliza Imekuwa kuwaje?
Wacha wewe unaumia tu. Wacha nikate hiyo swali haraka. Acha niwe kwa shehe. Soma Mathayo 14 uanze mstari wa 2 ufikishe mstari wa 5.
Mathayo 14, Mathayo 14. Mathayo 14 mstari wa
Wa pili mpaka watano.
Pili mpaka watano.
Huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herode mke wa Filipo nduguye.
Simamia. Wao walikuwa wanasema Yohana hakuwa na mwanamke. Mbona hao walikuwa na wasiwasi na mwanamke anataka kunyang'anya? Ndio wakaniangukia.
Okay, Yohana, unajua manabii tunajua wanajua siri ya Mungu na wanajua siri ambayo inatokea, wanajua hata mambo itakayokuja na mambo iliyopita.
Sana.
Na tunasikia kuna pahali watu wanaenda siku ya mwisho, watu wakifa kutoka duniani, kuna pahali tumeambiwa paradiso kwa Mungu. Paradiso, wale watu wema wataenda kwa Mwenyezi Mungu na wale watu waovu wataenda jehanamu.
Jehanamu.
Unaweza kutuelezea hiyo, kwa sababu wewe basi umefunuliwa, unaweza kutueleza jehanamu inakaa namna gani na kule paradise kunakaa namna gani? Tugusie tusikie kitu tujue.
Nitafafanua vitu unaona hapa ndio viko huko.
Mhm. Mhm.
Najua sheria ya kwanza, koti ya kwanza iko mbinguni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Koti ya pili iko hapa chini.
Mhm. Mhm.
Ndio naona Mungu anatuma si malaika nakuja kumuelezea ujitetee usifanye maovu hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu maisha ya mwisho ni wapi? Kwa kiti ya enzi.
Mhm. Mhm.
Wakati ulikuwa kwa tumbo ya mama yako ulikuwa unajua utakuja kuishi kwa hii shamba?
Sikujua.
Ulikuwa unajua?
Mhm.
Na unajua wakati uzima wake itatoka hii roho inaongea, unajua mahali itaenda?
Mhm. Sijui.
Ndio sababu Mungu anatumia sisi tukuja tumuelezee hii roho ikipotea, hii shamba, hii mwili ni shamba itaosea hapa.
Mhm. Mhm.
Lakini roho inaongea itarudi mpaka wapi? Mpaka kwa kiti ya enzi.
Mhm. Mhm.
Namwambia ujitetee ufanye mazuri.
Mhm.
Chaji mbinguni mwenye chaji mwenyewe mbinguni ni Mungu mwenyewe, sio binadamu.
Ndio nilikuwa nauliza.
Ndio ukiona sasa wewe ukifanya maovu hapa utasema huku hukuambiwa.
Mhm.
Ndio naonaga Mungu analeta watangazaji wake mapema, tukutangazie wewe ujitetee, ukienda uende kama uko vizuri, usiende waangukie kwa shida useme sikujua.
Mhm. Mhm. Ndio nauliza huko kwa Mungu kuna kaaje? Unaweza kutuelezea huko watu tunaenda paradise kuna kaaje na motoni kuna kaaje? Mm.
Huko hii roho
Mm.
ndio inasunguka juu ya hewa,
Mhm.
si ati kama shamba hii utaenda ukae kwa hii shamba.
Mhm.
Wakati ulikuwa kwa tumbo ya mama ilikuwa shamba, ilikuwa shamba.
Mhm.
Sasa wakati utarudi huko, roho iko wakati itaenda huko, utaenda kuenda kuishi kwa miujiza ya Mungu mwenyewe.
Mhm. Mm.
Hakuna shamba huko, watu wanazunguka hewa tu.
Mhm. Mhm.
Na huko ndio maisha ya mwisho. Hii roho zinazunguka tu hewa.
Mm. Kwa hivyo hata motoni.
Hata unaonanga ukiota mtu ambaye akirudi, hata kama umeinua nguo mtu ofaa hii shehe ndio muweke kwa kaburi.
Mm.
Akirudi atakuja, wakati atakufa akiwa na hii nguo, atarudi kama unamuona na hii nguo.
Kwa hivyo peponi ni hewa na motoni ni hewa.
Ni hewa tu. Motoni ni hewa.
Oh, sikuwa najua. Okay. Haya, hebu mwalimu.
Hii swali isinitoke. Yohana, naona una wageni, wanageni wanatoka, wengine wanaingia.
Wanakuja huduma.
Oh, wanakuja.
Wenye wako na shida nyingi, magonjwa, makesi, laana, kukosa uzao, wote wanakuja hapa.
Usu unasaidia pia katika hiyo wagonjwa,
Wagonjwa, wenye wana makesi hapa.
kesi kotini, unasaidia hapa hapa tu.
Wenye wanakosa kuzaa hapa.
Hapa.
Wenye wanakosa mali, ambie Mungu so mpatie yako kiasi kuliko ukaa maskini.
Oh. So mtu akiwa ana shida ya mali bado unamwambia naam.
Sasa tena mimi ndio niko na sanduku la mwanzo na mwisho Mimi nilikuwa na la agano na mwanzo.
Wewe sasa sanduku la mwanzo na mwisho. Ehe.
Unaelewa kitu inaitwa generation?
Uh-huh.
Generation Mungu anabadilishianga mambo yake. Akiona population kama nasaliwa inaenda juu, Mungu anaongeza watu akili.
Uh-huh. Uh.
Na anaongeza akili kupitia kwa maandiko. Ufuate hiyo maandiko ndio ujue njia yake vile una. Sasa unajua generation ya kwanza wewe ni Muislamu.
Na kabisa.
Kabisa.
Nakuuliza swali. Wewe unaniuliza sasa hivi nakuuliza. Generation ya kwanza mtu alikuwa na Korani alikuwa nani?
Sisi tunajua Qur'ani ameletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio amepewa Qur'ani. Kabla ya hapo hakukuwa Qur'ani, kulikuwa Taurati, Zaburi na Injili.
Hapana. Unajua hata Biblia mwanzo na ulisanga wa Kristo.
Naam.
Ndi mwanzo nani alipokea Biblia Old Testament ya Agano la Kale? Anajua ni Musa. Na kucha na New Testament hii nayo Mungu alipea nani? Wanahangaikanga tu. Wanasema labda ni ya Musa, hapana. Agano la Kale, Biblia Agano la Kale ilikuwa na Musa. Na Agano Jipya hii nayo ilikuwa na mtu anaitwa Mathayo. Mathayo alikuwa mzungu na Musa alikuwa Myahudi. Korani ya kwanza hiyo Waislamu mko hapa, mimi namwambia kama malaika. Korani ya kwanza ilikuwa na Zakayo.
Zakayo.
Alafu second generation Korani ya pili ikawa na Muhammad. Sasa siri iko hapo.
Hiyo ya Zakayo hatujui.
Hiyo ni kitu kipya.
Sisi tunajua aliyepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Hiyo ni sallallahu.
Sasa yeye ndiye alimupa, sasa inaongoza hii generation.
wasallam.
Second generation. The first
Zakayo ndo alimpatia Muhammad.
Mungu kwanza alimpea wapi? Mungu. Unaona ya kwanza, Biblia ya kwanza alipea Musa, alikuwa Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na Musa. Alafu ikaendeza na Korani ya kwanza alipea Zakayo. Sasa Biblia New Testament nayo Mungu akaja akapea mzungu Mathayo. Ukiuliza Mkristo Biblia ya Agano Jipya walipea nani second generation? Hawezi sema.
Sisi hata mimi nimepata hiyo ni mpya.
Na Korani nayo ya kwanza ilikuwa na Zakayo. Alafu Korani ambayo mko nayo ya sura 114 hii Mungu alipea Muhammad. Ndiye inaongoza hii generation.
Sasa hii ndio tunajua na ndio Huda Linas na ndio kitabu cha mwisho ni sura 111 na 4.
Si ni sura 114?
Hiyo umepata kabisa. Naona hata labda nitakuletea kopi huo unaisoma soma.
Alafu
Hii ndio ya mwisho.
hapana, nataka nikupe kopi. Saa hii generation Mungu aliongeza Waislamu maarifa. Saa hii mko na Korani ya sura 173. Mimi ndio niko nayo.
173 hiyo hatujapata, tuko na ya 114 uliotaja.
Wacha tutaona hiyo yake atuonyeshe.
Utatuonyesha hiyo ya 173.
Nataka Sheikh anipe nafasi, sikia. Mkuje mchukue hiyo kitabu.
Tukienda turudi huo umeitayarisha.
Mkuje mchukue hiyo Korani muende nayo. Muende mkombee na ile.
Iko na sura 173.
Nataka ukuje uchukue, sio kitu ambaye tunaongea.
Sisi tuko na ile ya 114. Sasa hii
114. So unaona najuaje? Si wewe huku niuliza. Mimi nimekwambia Korani tuko na sura 110 ambaye inaongoza generation mlitoka nyuma.
na 4.
Saa hii Mungu amekeuza generation, Mungu alikeuza mwaka 2003. Ndio mnaona serikali yenu inahangaika, hawana mpango. Kila kitu sasa iko kwa Mwenyezi Mungu sasa kwa mikono.
So, Yohana huwa unatoa pepo kwa sababu kanisani tunaona wanasema pepo toka in the name of Jesus, na pia wewe Yohana unatoa kwa jina ya Yesu ama
Hawa watu wa biashara bwana. Pepa anatoanga inakuanga wapi? Ni watu wa biashara.
Yohana, swali tuko nayo mengi na wewe utatuuliza ile tunaweza tunajibu, kishindwa tumeshindwa.
Yes.
Swali tuko nayo nyingi tu.
Tunazindwa.
Kilichotutoa Nairobi kufika hapa kwa Yohana ni kukuja kumtembelea Yohana na kuuliza maswali kuhusu imani.
Hata mimi nilishukuru kwa sababu nimebeba mzigo wenu, nimechoka nayo.
Asante.
Mkuje tupange siku mrudi mchukue Korani.
Asante.
Wakristo Biblia iko hapo ndani ya vitabu 93.
93.
Ya 66 mambo yao iliisha.
Tutakujia. Hiyo 170.
Yaani nimebeba mzigo nimechoka. Hiyo maneno niliandika barua kwa serikali mwaka 2007 kwa Kibaki. Wakati walikuwa kwa viongozi na Raila na Kalonzo. Niwaambie semuniite kwa State House nipepe maarifa za Mungu sote. Subject za Mungu sote, maandiko za Mungu sote nilete kwa State House. Watu wasome nchi iendelee mbele. Unajua mjinga mwingine anasemanga ali Korani ya Muislamu. No, no, no. Korani ni ya Mungu mwenyewe.
Sasa alitumia wakati ule alitumia Zakayo na second generation akatumia Muhammad. Qur'an ni kazi ya Mungu. Biblia ni kazi ya Mungu. Wakati ule alitumia Musa, second generation akatumia Mathayo. Ala.
Sasa
Ndio naonanga Mungu anarudisha sisi tukienda, anamrudisha tukisha tufufue maneno kama watu wanaweza kupotea.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumesikia mambo mapya kabisa. Yohana Mbatizaji ametuambia Qur'ani, kuna Qur'ani sura 173 ambaye yeye anasema hiyo Qur'ani ni mpya na yeye ndio anayo.
Na nayo
Kisha anatuambia Qur'ani alikuwa amepewa mtu anaitwa Zakayo. Baada ya Zakayo kukaa naye muda nyingi, ndio Muhammad naye akapewa. Ni kitu kipya leo tunashangaa sana.
Na pepo anayetolewa umemuona wapi?
Kitabu ana na tunamuuliza swali ya watu kutolewa pepo, sababu kule kanisani Jumamosi na Jumapili yote pepo zinatolewa kanisani, na anasema ile ni biashara tu ya watu, na pepo nani anamuonanga na macho yake?
Na hiyo pepo ulimuona wapi?
Nani anawekanga hiyo pepo hapo ndani?
Nani anawekanga hiyo pepo kwa hiyo nyumba ili atolewe Jumapili na Jumamosi? Sasa ni swali kwake, namuuliza swali moja kwa sababu yeye aliniambia, alisema Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Maryam na Yohana Mbatizaji walikuja kama malaika, ama nasema uongo?
Uko right.
Alisema wamekuja kama malaika, yani wakazaliwa na wanadamu, lakini wao asili yao ilikuwa malaika. Je, na alituambia yeye hakukuja kwa sababu ya watu individual, amekujia watu wote duniani.
Everybody.
Sasa Yohana Mbatizaji, swali kwako, kama umekuja kwa watu wote, mbona ukakuwa Mkristo hujakuwa Muislamu? Na kama hujakuwa Mkristo, mbona hukutembelea Waislamu msikitini?
Wewe unanialika. Sinakwambia unialike na Qurani mpya nikuletee.
Hakuna shida. Kabla sijakualika nimekutafuta kidogo, kabla sijakualika nimekutafuta, nimefika hapa.
Basi wewe sasa sawa.
Lakini kabla mimi sijafika, na wewe umetumwa na Mungu, umetumwa na Mungu kwa watu wote, mbona hukufikia Waislamu msikitini?
Sikia. Mimi niko kwa mitandao, siko niko kila mahali. Nilijitangaza, kila mtu ananiona, ndio ulinitambua kafika hapa. Sipokuwa wewe kunikaribisha kwa msikiti yako unasema karibu nabii. Hiyo tu.
Kwa sababu mimi kusema karibu nabii itakuwa ngumu, kwa sababu nabii wa mwisho Qur'ani ananiambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu hatatuma mtume mwingine isipokuwa Mtume Muhammad ndio wa mwisho, na amefunga chapter. Na tukaambiwa na Yesu mtoto wa Mariam kupitia Biblia, ukisoma Mathayo 24:24, akatuambia watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Sasa wako.
Au kumbe wako.
Wewe unaonanga wenye wanasema wanatoa mapepo, mapepo iko wapi?
Oh.
Si ni biashara tu.
Oh, kumbe hawa wanatoa mapepo ndio hawa manabii tuliambiwa na Yesu. Okay.
Hata wewe bibi yako mkikosana naye akienda kwa kanisa, bibi unaona mhubiri anamwambia huyu sio upafu wako, uchapata mwanaume wako. Na Biblia na unaona Biblia inasema mtu anatakiwa akae na wanawake saba.
Oh.
Na mimi niko na wanawake 46, niko na mbafu 46.
Mwanadamu ako na bafu 46. Uko na bafu 46.
Hakuna.
Oh. Ai. Ah, kidogo kidogo sana. Unajua mzee amenishtua sana. Aliniambia Waislamu ndugu yetu anasema Yohana Mbatizaji anasema ana watoto 300, 200, 292. Na anasema kila mtoto hata kwa sauti yake anajua. Na sisi hata tunachanganyishwa na hata mke mmoja anatusumbua mpaka tunachanganyikiwa, lakini yeye ana maintain wanawake 40, 46, wote ni wake zake. Hapa mahali tuko anasema kuna wanawake wake 10 na ako na boma 8.
Kuna boma nyingine
Amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu.
Upande ya family ni family yake ni kubwa, lakini mimi nakualika ndugu yangu uwe Muislamu. Uislamu ndio dini yako, na Mtume Muhammad ndio mtume wako, na Allah ndio Mungu wako. Kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, na kitabu cha Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura 114, hakuna sura nyingine. Hiyo ya 173 tukirudi utatupatia.
Hata msikae sana.
Hatukai sana, lakini tunakualika msikitini, usilimu, uingie msikitini.
Nataka mkuje mpokee hiyo Korani yenu ya sura 173 ni tunaandamana.
Hakuna shida. Karibu sana.